Sema Bwana, sema. Naomba paza sauti, mtu wa Mungu, paza sauti, mwambie Bwana, sema na moyo wangu sahi. Oh, sema. Bado sauti hazitoshi, bado sauti hazitoshi. Toa sauti, mtu wa Mungu, toa sauti ili tuabudu. Oh, sema, sema Baba, oh, sema, haleluya, sema, oh, sema, oh, sema Baba, haleluya Bwana. Nipo hapa ninakungoja, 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 nipo
Hapa ninakungoja,
nipo hapa ninakungoja, nipo hapa ninakungoja, nipo hapa ninakungoja, nipo hapa ninakungoja, nipo hapa ninakungoja, nipo hapa ninakungoja, ninangoja neno lako, ninangoja uwepo wako kwenye maisha yangu mimi.
hapa ninakungoja, hapa ninakungoja, Hapa ninakungoja,
Haleluya.
Hapa ninakungoja,
Oh, nipo,
hapa ninakungoja,
oh, nipo,
hapa ninakungoja,
ninangoja neema yako.
Hapa ninakungoja, Hapa ninakungoja,
Haleluya Baba. Oh, nipo
hapa ninakungoja,
Baba, nipo,
hapa ninakungoja,
nipo,
hapa ninakungoja, hapa ninakungoja.
Sema nami nitasikia, sema nami nitasikia, sema nami nitasikia, sema nami nitasikia, sema nami nitasikia we, sema nami nitasikia, sema nami nitasikia, sema nami nitasikia, sema.
Sema nami nitasikia, sema nami nitasikia, sema nami nitasikia, sema nami nitasikia,
Oh, sema Baba, sema nami Baba, kwenye dunia iliyoharibika hii Baba, sema Baba,
sema nami nitasikia, sema nami nitasikia, nami nitasikia, sema nami nitasikia,
kwenye dunia iliyooza hii Baba, sema nami Baba,
nami nitasikia, sema nami nitasikia, sema nami nitasikia, sema nami nitasikia,
sema Baba, sema, oh, sema,
sema nami nitasikia, Sema nami nitasikia, sema nami nitasikia, sema nami nitasikia.
sema. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti uliye hai, Mungu uinuliwe milele mfalme, kwa kuwa ni wewe Bwana unayestahili sifa na utukufu. Bwana Yesu, umetufikisha mahali hapa salama kwa neema yako na mkono wako wenye nguvu. Baba, taraja na tumaini lako kubwa kwetu na upendo wako mkubwa kwetu usiokuwa na kipimo juu ya maisha yetu, umetukusanya leo mahali hapa, si kwa ajili ya hasara, bali kwa ajili ya faida, si kwa ajili ya faida ya mabwana harusi tu, bali kwa ajili ya kanisa lako na watu wote. Naamini Mungu umemkusudia kila mmoja kupitia ibada hii. Unalo neno, unacho chakula cha kumlisha kila mtu sawasawa na haja na njaa ya moyo wake. Nami Bwana mjoli wako nimesimama mahali hapa kama mtumwa, kama mwakilishi ambaye Bwana unaweka maneno yako katika kinywa changu. Nami namuomba Roho Mtakatifu Bwana akapate kutawala wakati una sahihi. E Mungu, dhihirisho wako na nguvu zako zikajae katika neno lako, zikajae katika maneno haya ambayo Bwana anakwenda kusikika mahali hapa. Ninaomba Roho Mtakatifu akapate kufurika katika neno hili, ile nguvu yako Bwana ya uwezo na Roho inayosema kwenye mioyo yetu, ile taa yako Bwana inayomulika kila moyo, inayomulika kila roho, inayomulika kila maisha ya mtu. E Bwana, ninakusihi, macho yangu Bwana yanatazama nje, macho yangu Jehova yanaangalia sura ya nje, lakini Bwana macho yako yanaangalia ndani, yanaangalia kwenye kilindi cha moyo wa kila mtu. Nami ninakuomba Bwana sana wakati huu neno lako Baba likapate kuingia, likapate kuingia, likapate kusema na moyo wa kila mtu. E Mwokozi, kila moja moja aliyekuja mahali hapa, e Bwana, ukafunue siri za moyo wa kila mmoja, ukafunue siri za moyo wa kila mmoja, ukipata kunena naye, ukipata kuzungumza naye, na Bwana Yesu ukipata kuponya na ile mioyo iliyovunjika, iliyokata tamaa, iliyokata tamaa, iliyokata tamaa, iliyokata tamaa. Ninakusihi Mwokozi, kwa ile nguvu yako na uweza wako Bwana, ukiponya hata miili iliyo na magonjwa, iliyovamiwa na mapepo, iliyovamiwa na majini, kwa kuwa ni ibada yako Baba. Nasi tunajua Roho Mtakatifu yuko hapa, malaika wako hapa, nami nakuomba Bwana, operesheni yako ya Roho Mtakatifu kupitia neno hili, kupitia ibada hii Bwana, ikafanyike katika fahamu zetu, katika maisha yetu, na riweka kundi hili mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Nikisimama kinyume na kila mamlaka ya giza, roho za mapepo, roho za majini, vinyamikela vya kila aina, mamlaka ya kuzimu ya kila namna isipate nafasi mahali hapa. Ninaikemea katika jina la Yesu Kristo, ninaikemea, ninaiangusha kwa damu ya Yesu. Roho za mapepo na majini yanayozunguka zunguka mahali hapa, ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu, ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu Bwana ukapate kutamalaki mahali hapa, hata sana wakati unapokwenda kuenena maneno yako Mungu, ninakusihi ukatupe moyo wa uvumilivu katika jina la Yesu Kristo. Mungu uliye hai, lihimidiwe na kubarikiwa jina lako, mtakatifu wa watakatifu, Bwana wa mabwana, katika jina la Yesu Kristo. Kila mwenye pumzi aseme amen, aseme amen, aseme amen.
Amen. Amen.
Naomba uketi, mtu wa Mungu. Na Mungu akubariki sana kwa heshima kubwa ya wewe uliyesimama. Mungu akubariki sana sana sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutakwenda moja kwa moja kwenye kipindi cha neno, na kama tulivyoomba, basi moyo wako ukae tayari, moyo wako ukae tayari kwa ajili ya kupokea kile chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli kwamba Bwana Samuel Anthony pamoja na Asted Elias wametukusanya mahali hapa. Bila wao leo tusingekuwa hapa. Amen. Bila wao leo tusingelikuwa mahali hapa. Lakini kwa sababu ya maisha yao yametukusanya na hatimaye tuko mahali hapa. Nachojua ni kwamba Mungu hawezi kuruhusu kusanyiko lenye hasara kama ni Mungu yupo. Nami naamini kusanyiko hili si la hasara. Naamini lina faida kwenye moyo wako, lina faida kwenye maisha yetu. Hivyo moyo wako ukae tayari. Moyo wako ukae tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa uliyeshika daftari na kuandika. Andika ujumbe huu. Andika ujumbe huu kwamba itambue nafasi yako, itambue nafasi yako kama baba, kama mama au kama mwanadamu. Andika itambue nafasi yako. Yaani usiandike yako sasa, andika itambue nafasi yangu. Itambue nafasi yangu, itambue nafasi yangu kama baba au mama au mwanadamu au kijana au dada katika maisha haya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nilivyotangulia kusema kwamba tumekusanyika kwa faida. Naam, Mungu analo neno juu yako siku ya leo. Si tu kwa ajili ya mwana harusi au bibi harusi, hapana, bali kwa ajili yangu mimi na wewe. Kwanza kabisa naomba utambue jambo moja. Tunaishi kwenye dunia iliyoharibika sana. Haleluya. Haleluya. Tunaishi kwenye dunia iliyofanya nini? Iliyofanya nini? Iliyoharibika sana. Iliyooza sana, ambayo katika maandiko matakatifu imetabiriwa kama ni nyakati za hatari. Paulo mtume anamwambia Timotheo ya kwamba nyakati za mwisho kutakuwako na nyakati za nini? Tunaosoma Biblia, nyakati za nini? Nyakati za nini? Za hatari. Na unapozungumza ni nyakati za hatari, kitafsiri ya kawaida kila mtu anajua hatari maana yake nini. Ukisikia kwamba eneo lile lina hatari, hauwezi hata kusogelea. Ukiona kuna mahali wamezungusha danger tape, maana yake ni hatari, hauwezi kuona mtu anasogea pale. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona nguzo za umeme au kwenye eneo la transformer wameweka danger, wameandika danger, alama nyekundu, mtu hawezi kusogelea pale. Hata chizi mwenyewe hawezi kusogea kwenye sehemu iliyoandikwa danger. Wewe sema yeye ni kichaa, haelewi, anaenda kudandia nguzo za nini? Za umeme. Hapana. Neno hatari, hata mtoto anaelewa. Ukimwambia pale pana hatari, anajua pale pana hatari, asogei. Kwa hiyo maandiko anasema nyakati za mwisho kutakuwako na nyakati za hatari. Sasa kwa kuwa tuko nyakati za hatari, leo Roho Mtakatifu anataka kusema na moyo wako ya kwamba zitambue, itambue, jitambue, utambue nafasi yako. Kwa nini Mungu alikuumba? Kwa nini Mungu aliruhusu uzaliwe? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa nini wewe umekuwa baba? Kwa nini wewe umekuwa mama? Kwa uliyeolewa, kwa nini wewe umeolewa? Kwa nini wewe umeoa? Bwana Yesu asifiwe sana. Itambue nafasi yako. Itambue nafasi yako. Ni kweli kabisa kwamba tukiwepo siku kama za leo huwa tunajua kwamba tunakuja kwa ajili ya maharusi. Unasema sasa ni kidonge cha bwana harusi na bibi harusi, wanaenda kupokea kidonge chao, ndio mhubiri anaenda kuwasema. Hapa tumekuja kusikia chakula cha Bwana, tumekuja kupokea chakula cha Bwana. Haleluya! Piga makofi kwa Yesu. Tumekuja kupokea nini? Chakula kwa Bwana. Inawezekana umekuja mahali hapa kwa lengo moja tu la kwamba labda nina kaka yangu yule ndio anayefunga ndoa, acha nikampeleke nikamshangilie. Lakini Mungu amekuvuta kwa njia hiyo ili uje kusikia neno lake, ili uje kujitambua wewe ni nani, who are you? Nini kusudi la kuumbwa kwako? Je, unaishi kwa kuzisoma nyakati au unaendaenda tu, unaangalia tuko nyakati gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Au unaishiishi tu, au unazunguka zunguka tu. Mwanzoni nimesema unapoitwa mtu uliokoka, usiitwe mtu uliokoka jina. Mara kadhaa huwa nikijaga hapo waga nawaambia watu wa Mungu kwamba kuokoka ni maamuzi ya ndani sana. Usikubali kwenye maisha ya dunia hii ambayo tuko nyakati za mwisho ukawa unaitwa mlokole, hata kama iwe ni kiongozi au mtu yoyote aliye mbele yako anaogopa kukuambia madhara ya maisha ya kuishi kiholela holela au madhara ya dhambi. Mimi natamani leo nikwambie kwa ujasiri ya kwamba ya kupasa ujue nafasi yako, ya kupasa ujue kwa nini Mungu amekuacha hai, kwa nini Mungu ameruhusu uzaliwe. Na nayo imani neno hili huwa nalizungumza kila wakati. Tulikuwa na baba yangu, pastor wangu Isaac pale Londo, wakati nafungisha ndoa, niliwaambia watu wa Mungu kwamba kuna watu tumekutana hapa siku ya leo. Haleluya. Tumekutana siku hii mahali hapa siku ya leo. Leo tarehe 4 mwezi wa 10 mwaka 2025. Lakini inawezekana kuna watu tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2026 hautafika.
Sio mimi, huenda na kalenda ya Mungu ilishapangwa au kalenda ya kichawi ilishapangwa, halafu na umemkataa Yesu. Bwana asifiwe. Sasa Mungu ametuleta hapa ili tupate kufunguliwa macho, tuwaze kuona, tuweze kusoma nyakati. Bwana Yesu asifiwe. Tuweze kuangalia tuko nyakati gani. Kama kijana yanipasa niishije? Leo ninaingia kwenye ndoa mimi Samueli, yanipasa niishije? Sio kwenye ndoa, kabla ya ndoa niliishije, na baada sasa naishije? Bwana Yesu asifiwe. Nje na hapo tumekusanyika, lakini utakuwa kusanyiko lenye hasara. Uambie moyo wako kwamba Mungu, naomba nisaidie leo hii kusanyiko hili lisiwe la hasara. Naomba libadili moyo wangu, libadili mtazamo wangu. Libadili nini? Mtazamo wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema itambue nafasi yako kama mama au kama baba. Naomba tufungue kitabu cha Mwanzo. Tufungue kitabu cha Mwanzo 2 kuanzia ule mstari wa 18. Unajua maandiko haya huwa tunayasoma sana na tena tuyarudie kwa neema ya Mungu tupate kuona nini Mungu anataka kutufundisha siku ya leo. Mtu wa Mungu uliye tayari kusoma Mwanzo 2 na ule mstari wa 18. Naomba nisikize kwa makini kwa kuwa siendi muda mrefu sana. Ndio.
Mwanzo sura ya 2 na ule mstari wa 18 anasema, Bwana Mungu akasema, si vyema huyu mtu awe peke yake.
Naam. Bwana Mungu akasema, Naam.
Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Bwana Yesu asifiwe. Ishia kwanza hapo. Maandiko anasema Bwana Mungu akasema ya kwamba si vyema mtu huyu awe peke yake. Biblia inaposema kwamba mtu huyu asiwe peke yake, anasema akasema si vyema mtu huyu awe peke yake, na maana yake ni kwamba mtu huyu tayari mmoja alikwisha kuumbwa. Na ukisoma katika Mwanzo 1 mstari wa 28, maandiko yanamueleza Adamu aliyeumbwa mwanzo, alivyopewa wajibu, alivyopewa mamlaka. Adamu hakuumbwa na kutupwa tu duniani. Bwana Yesu asifiwe. Alipomuumba mwanadamu, Mungu akamwambia nenda ukatawale kitu fulani na fulani. Nenda samaki ukatawale, ukatawale na hiki, ukatawale na hiki. Mungu anampa wajibu yule mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mbele anaenda anasema, huyu mtu si vyema. Hivi ukienda neno, ukisema neno si vyema, nyuma yake ukigeuza mbadala wake inakuwa neno gani? Si vyema. Sio vizuri. Sio vizuri nyuma yake. Kinyume cha vizuri ni nini? Kinyume cha vizuri ni nini? Kinyume cha vyema ni nini? Ni vibaya, si ndivyo? Anasema Mungu akasema si vyema. Kwa maana nyingine Mungu akasema ni vibaya mtu huyu akawa nani? Mmenisikia hapo? Lakini anasemaje? Ya kwamba kwa kuwa naona ni vibaya, nitamfanyia msaidizi. Nitamfanyia nani? Msaidizi. Kwa lugha ya Kiingereza tungeweza kusema Mungu anamtengenezea assistance, msaidizi. Au kwa lugha nyingine unasema ni helper. Helper, msaidizi, mtu anayetaka kumsaidia. Nisikie vizuri sana. Akasema si vyema, akasema ni vibaya mtu huyu akawa peke yake, hata kama nimempa mamlaka ya kutawala vitu hivi na vile na vile na vile, lakini sasa si vyema, ni vibaya huyu mtu akiwa peke yake. Kwa sababu hiyo nitamfanyia nani? Msaidizi. Lakini sio tu nitamfanyia msaidizi, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Hapo ndipo mchakato wa Mungu wa kumtafuta yule msaidizi ukaanza. Haukuwa mchakato mdogo. Haukuwa mchakato mdogo. Na ndio maana tunaposoma habari ya ndoa, hapa tunapozungumza habari ya ndoa, msingi wa ndoa unatakiwa kuchakatwa, sio kitoto. Kwa sababu kuanzia Mungu mwenyewe ndoa hakuifanya brabra, hakuitengeneza ndoa kama inavyotengenezwa kwenye kizazi hiki.
Ambavyo mtu anakurupuka tu hili wala lile wala lile, kijana tu amevaa kisela kisela, kihuni kihuni tu, milege na nini, anasema ngoja nikatafute binti. Wanakutana tu kwenye migomba, wewe wewe wewe, skola skola skola, vipi? Oh, unajua mimi I love you so much, mimi nakupenda. Yaani kisimpendwa, ndoa maandalizi yake yalikuwa ni mlolongo mrefu, ulikuwa ni process ndefu. Ingelitosha Mungu alipomuumba mwanadamu, Bwana Yesu asifiwe, alipomuumba Adamu angemuumba pale pale na kufanana naye, lakini kwanza akamuumba nani? Adamu peke yake. Unanisikia? Unanisikia? Au maiki haisemi vizuri? Inasema lakini Mungu akaona amemuumba Adamu, akasema ngoja kwanza nikae kidogo. Akasema huyu mtu ni vibaya akiwa peke yake, hebu nimfanyie msaidizi, lakini sio msaidizi tu, wa kufanana naye. Mchakato ukaanza. Naomba twende tusome. Anasemaje?
Tuendelee mstari wa 19.
Mstari wa 19.
Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje kila kiumbe hai.
Ndiyo. Naam. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake.
Bwana Yesu asifiwe. Taratibu utanielewa. Ukumbuke Mungu amesema kwamba huyu mtu si vyema akawa peke yake, nitamfanyia msaidizi. Mchakato unaanza. Mungu wakati huo ujue tuko wa baba tu hapo, tuko wanaume tu. Tuko nani? Jamani, tuko nani? Wanaume wenyewe hata wajiamini yani. Tuko nani?
Vidume.
Tuko nani? Tuko wanaume tu pale.
Vidume tu.
Mungu amekaa na diskasi. Sema huyo mtu sema nitamfanyia msaidizi. Wakati wenyewe huko hampo. Sema sisi hatupo. Wamama sema sisi tulikuwa hatupo. We kubali tutanielewa. Sema sisi tulikuwa hatupo. Na wengine wamegoma au kwepo. Mungu akaanza. Anasema akamfanyizia wanyama Adamu, akamletea Adamu, akaanza uchaguzi. Pitisha lisimba pale. Sikiliza nikwambie, lengo la Mungu kuwaumba wale wanyama, alijua kati ya wale wanyama atatokea msaidizi. Utasoma mbele utanielewa. Kwa maana nyingine, siku moja nilikuwa nazungumza kwenye ibada ya wamama, nikamwambia nini maana ya msaidizi. Nikasema laiti Adamu kipindi amepita sokwe angesema huyu nafanana naye. Rafiki zangu wa baba, leo hii wake zetu angekuwa ni masokwe. Wangapi tunakubaliana na mimi? Kama ukubaliani, subiria, sitasoma andiko. Sikiliza, Mungu alipomuumba Adamu, anasema alipokuwa anawapitisha wale wanyama, Adamu akaanza kuwapa majina. Wewe simba, wewe nyani, wewe sokwe, wewe ngedere, wewe chui, wewe nyoka. Wewe. Mungu akiona huyu anaweza akafanana naye. Laiti Adamu angekwama kwenye nyani, basi leo hii tungekuwa tuko zetu na manyani. So, oh, my wife. Pastor Alex, mke wako yuko wapi? Sikiliza, ndoa sio kitu chepesi kama wengi mnavyoingia. Ndio maana leo vijana wengi wanacheza zinaa. Vijana wengi, nisikize vizuri, mpaka mabinti hapa, wengi mnacheza sana na dhambi, hasa ya zinaa, bila kujua kwamba msingi wa ndoa ambao Mungu aliweka haikuwa kitu chepesi. Ndio maana unafika hatua ya kuolewa au hatua ya kuoa, sio hatua ya kukurupuka, sio hatua ya kutafuta mchumba kwa kumvalia kimini na kubana makalio. Hamna, hamna. Na imefika hatua Mungu, hebu angalia hizi process, angalia, nitakusomea hapa mbele. Mungu anamletea wanyama wote, Adamu anasema hapana. Hebu soma kwanza mbele. Kuna watu wanasema pastor, sisi bado hatujaelewa. Soma mbele ili uone nini kilitokea.
Mstari wa 20.
Ndio, anasemaje?
Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa,
Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufanya nini?
Wa kufugwa, na ndege wa angani, na kila mnyama wa mwitu,
Halafu na ndege wa anga, mpaka ndege. Maanake kama angechaguliwa njiwa leo tungekuwa na vinjiwa. Soma.
Lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu.
Hebu sikia hapo. Anasema lakini hakuonekana. Kwa kumbe lengo lilikuwa anatafuta wa kufanya nini? Wa kufanana naye, wa kumsaidia. Akapitishwa ngedere, akapitishwa sokwe, akapitishwa nyani, wakasema hapana. Mchakato huo, mchakato huo, mchakato huo, wengi leo vijana hawaupiti. Wengi upo hapa kijana, unasali, unaitwa Mkristo, lakini ona nafsi yako inakwambia una kibinti fulani unazini nacho. Hujafanya mchujo, hujafanya utafiti wa kutosha. Ndoa sio ya kukurupuka. Ndoa nyingi leo unakuta watu wanafunga ndoa leo zinakaa miaka 2, ni malumbano ndani, kuna waka moto. Huu ni ukweli. Ndoa zinawaka moto mpaka za Wakristo. Chanzo kikubwa ni nini? Kwa sababu hawakuweka msingi imara, na msingi imara sio msingi wa kukurupuka, msingi wa kusugua magoti kwa Bwana. Leo watu kuomba kwa ajili ya kupata mke ni kitu cha hovyo. Mtu anakurupuka tu anasema kipimo kikubwa cha kuoa ni nini? Ni mabodi, suruali, mapaja, au amevimbia humu, mweusi mweupe, yaani kuna sifa mpendwa. Sifa sio tu umbile. Rudia ninachokisema, elewa nimesema sifa sio tu umbile. Huu ni mchujo. Anasema baada ya kupitisha wanyama wale wote, akasema hamuna nyani, hatuendani, sokwe hatuendani. Ndio maana mtu aliyeokoka anapotaka kuoa tunamwambia piga magoti chini, jichunguze vizuri unapoishi kwenye maisha ya wokovu. Haleluya. Kama uliishi kwenye dhambi kabla ya kuokoka, ukishapata neema ya kuokoka unamwambia Mungu, tangu sasa sitaki kuishi maisha ya kale yale tena, hasa ya dhambi za zinaa na umalaya sitaki tena, nataka nitulie magotini kwa Bwana, ili hata unapofika wakati wa kuolewa uolewe kwa usahihi. Leo wako mabinti huko kanisani, haujaolewa lakini umeshazini na vijana kama wanne hivi, kama ni kwenye timu ya uimbaji wa kwaya tayari ushapita nao watatu wanne, na hujaolewa na hujaoa, na tunasubiria siku moja tuje kula wali. Ndugu, tutakula wali kwa picha za nje, kwa macho haya, lakini mmeshawasha moto kwenye ndoa yenu, mmeshawasha moto. Na kuna wengine inawezekana leo unapita kwenye mambo mazito ya ndoa, haujui laana na mikosi ilianzia wapi. Rudi nyuma kwenye uchunguzi, kwenye mchujo kama huu, wewe ulipitaje? Macho yako yalipima nini? Yalitazama nini? Je, ulikuwa mvumilivu na mstahimilivu kama Adamu? Adamu angekuwa na pupa na haraka haraka, angetuchagulia manyani leo. Yeah. Hasa sisi tulikuwa tunaishije duniani hapa? Manake mwendo wa sokwe, baba sokwe, mama. Haleluya. Ukumbuke wakati huo anatafutwa msaidizi. Anasema hakuwepo wa kufanana naye ambaye angemsaidia nani? Adamu. Endelea.
Mstari wa 21.
Mstari wa 21.
Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito,
Akamletea Adamu usingizi mzito, Naye akalala.
naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja,
Ndio.
akaufunika nyama mahali pake.
Ndio.
Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akamfanya mwanamke, akamleta kwa Adamu.
Ndio. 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 Ndio.
Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu, na nyama katika nyama yangu.
Ndio. Naam.
Basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, hii ni hatua ya pili. Ya kwanza Adamu anasema akaona hakuna. Kwa namna ambavyo dunia leo hatuna moyo wa uvumilivu, hatuna moyo.
Kakipita toka binti kameinua makalio juu, ah, aka ndo nitakaoa. Ona kana aka aka. Mpendwa, piga magoti, omba kwa Mungu. Hayo ni makalio ya muda, kuna kuzeeka jamani. Upendo unazidi mwili huu. Haleluya! Upendo unazidi sura hii. Hizi sura unazoziona kuna siku zinakunjamana. Haleluya, haleluya. Hizi nywele unazoziona nzuri, siku moja zinaota mvi. Haleluya. Huku kutembea kwa madaa, kuna siku madaa yanabadilika, unaanza kutembea hivi. Bado upendo unahitajika uendelee. Kwa hiyo kama ulizingatia kubinua vimakalio tu, mpendwa, makalio yanaondoka haya, kwa sababu maisha yenyewe yanabadilika. Licha ya kuondoka makalio kwa uzee, kuna wakati anaondoka kutokana na maisha. Unaweza ukapigwa maisha mpaka sura inabadilika, mpaka sura inabadilika. Kijana ulikuwa uko handsome, ukivaa na visuti unaonekana uko, kuna maisha yanakupiga mpaka unaanza kuonekana ni kijana na miaka 37 tu, ila ukinizumu unaona jamaa atakuwa na miaka 64 huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu anataka ule upendo wa ndoa usizingatie vitu ambavyo dunia inavitazama. Hapana, sisi kama watu wa Mungu tunatakiwa kuwa na moyo wa ustahimilivu kama Adamu. Haleluya. Kwa hiyo unapotaka kuikurupukia zinaa, acha, kwa sababu zinaa itakufanya kujenga msingi mbaya wa maisha yako ya baadaye. Haleluya, haleluya, haleluya. Adamu akasema huyu sasa, huyu ataitwa mwanamke kwa kuwa ameshavumilia. Hivi ngoja nikuulize swali, unadhani ile kazi ya kutaja majina wanyama wale wote ilikuwa ni kazi ya siku moja, mwezi? Wanyama wote? Mpendwa, kuna baadhi ya vitu ambavyo hata waliochimbua Biblia ama kukusanya zile nyaraka ili kutuletea hapa, kuna vitu vimeandikwa kutokana tu na maandishi, ila tukiuhalisia halikuwa ni process ndogo, haikuwa ni jambo dogo, halikuwa jambo la siku 5 au 10, hamna, lilikuwa ni jambo la muda mrefu, la muda mrefu. Acha maisha hayo ya kwamba unaokoka leo, unakaa miezi miwili, binti umeshachoka kanisani, unasema nataka niolewe.